Mheshimiwa Hasna Mwilima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini nitake tu kumhakikishia eneo hilo la ekari 10,760 na hizo ekari 5,760 ambazo yeye amezitolea majibu kwamba zinatumika kwa ajili ya mifugo na kilimo, mimi nimhakikishie tu kwamba eneo kubwa halijaendelezwa kwa miaka mingi. Tuna zaidi ya ekari 4,500 hazijaendelezwa kwenye kitu chochote. Gereza hawajalima wala hawana mifugo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa vijiji vitatu, kijiji cha Kabeba, kijiji cha Ilagala na kijiji cha Sambala, hawana maeneo ya kulima. Na historia inaonyesha walichukua zaidi ya ekari 4,000 bila makubaliano na vijiji hivi vitatu. Je, swali langu, kwa nini Mheshimiwa Waziri asielekeze gereza litoe angalau ekari 1,500 ili na hawa wananchi wa vijiji vitatu wapate maeneo ya kulima? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na tabia ya baadhi ya maafisa magereza kuwakamata wananchi wa vijiji hivi vitatu, kuwapiga, kuwanyang'anya zana zao za kilimo, lakini pia kuwafungulia kesi na kuwapeleka mahakamani. Je, Mheshimiwa Waziri, kama serikali anatoa tamko gani kwa wananchi wa vijiji hivyo vitatu ambao wamekuwa harassed na maafisa wa magereza la Ilagala?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Hasna Mwilima kwa jinsi anavyofuatilia mambo ambayo wananchi wake wamemtuma, na kwa kweli yeye ni mbunge makini. Hata juzi nilipita kule wakasema hata uchaguzi ungefanyika leo angeshinda kwa kiwango kikubwa kuliko kilichopita. Lakini niseme tu kwenye swala hili alilolisemea, ni kweli kuna ekari ambazo hazijaendelezwa, lakini kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, zile zilizoachwa ni zile ambazo zimewekwa kwa sababu ziko kwenye chanzo cha maji ambayo yanatumika si tu kwa gereza, yanatumika hata kwa wananchi wengine. Lakini kwa utaratibu wa malengo mapana ya taasisi zetu hizi za magereza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hasara kuwa na wafungwa wanalishwa kwa kodi za walipa kodi alafu wakawa hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo hicho tunachosema hata eneo lile lililopo halijatosheleza, tunamaanisha malengo marefu ya kuweza kuwatumia wafungwa wanaoweza kufanya kazi, ikiwa ni sehemu ya kuwarekebisha ili magereza zetu ziweze kujiendesha. Lakini kuhusu tamko la serikali kwa wale wananchi ambao wananyang'anywa vifaa, moja niseme serikali ya wilaya ambako ndiko na jimbo lilipo, ni vizuri wakapanga matumizi bora ya ardhi, na wanaweza hata wakawasiliana na Wizara ya Ardhi ili kuwatafutia wananchi maeneo mbadala ya kufanya kazi hizo, ili wasiingie bila ruhusa katika maeneo ya magereza na hivyo kusababisha mgongano huu ambao unasababisha wao kukamatwa. Lakini maeneo yote ambayo yana magereza tunaendelea kuhimiza mahusiano bora kati ya taasisi hizo za serikali pamoja na wananchi wanaozunguka maeneo husika.
Wizara Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo, mbunge wa Njombe Mjini, sasa ulize swali lake.
Ya ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi cha FDC Njombe na kile cha Ulebwe kilichoko Wanging'ombe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa Njombe mjini na wananchi wa Wanging'ombe, naomba swali lao namba 68 sasa lipate majibu.
Je, ni faini zipi zitaanza kutolewa katika vyuo hivyo? Na je, ni wananchi wangapi wanatarajia kufaidika na vyuo hivyo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo, mbunge wa Njombe Mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC Njombe na kile cha Ulebwe kilichopo Wanging'ombe, serikali itaendelea kuimarisha na kutoa mafunzo yale yale yaliyokuwa yanatolewa hapo awali, yaani mafunzo ya ufundi stadi katika fani za ufundi magari, ufundi chuma, useremala, uashi, umeme wa majumbani, ushonaji, kilimo na mifugo Katika chuo cha Njombe na fani za useremala, ushonaji, uwashi, umeme wa majumbani, kilimo na mifugo katika chuo cha Ulembwe. B. Mheshimiwa Spika, kulingana na uwezo wa vyuo hivyo, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Njombe kina uwezo wa kunufaisha wananchi 180 wa kukaa bweni na wananchi 70 wa kutwa, wakati chuo cha wananchi Ulembwe kina uwezo wa kunufaisha wananchi 80 wa kukaa bweni na 40 wa kutwa, na hivyo kufanya jumla ya wananchi wanufaika 370 kwa mwaka.
Mheshimiwa Edward Mwalongo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri na maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo cha Ulembwe ni chuo ambacho kina eneo linalozidi hekta 94 na kwa sasa hivi tunavyoongea kina wanafunzi 64 tu. Je, serikali haioni kwamba sasa kutokana na mazingira mazuri ya Ulembwe kuna ulazima wa kubadilisha mifumo katika chuo kile na kuimarisha fani za kilimo na mifugo ili kusudi wanafunzi vijana wa Njombe waweze kunufaika na chuo kile? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wengi wamekuwa hawasomi hivi vyuo kwa sababu ya mfumo ambao wanaotumia kufundishia ambao ni wa VETA, ambao sasa unatumia zaidi lugha ya Kiingereza katika mitaala pamoja na mafunzo yote, na vijana wengi hawana uwezo wa lugha hiyo ya Kiingereza. Je, serikali iko tayari kuandaa mitaala ya Kiswahili ili iweze kuwasaidia vijana wadogo wanaomaliza elimu ya msingi na sekondari waweze kunufaika na haya mafunzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwalongo kwa niaba ya waziri wangu kama ifuatavyo. Kufuatia kubadilisha mafunzo katika chuo hicho, nipende tu kumfahamisha Mheshimiwa Mwalongo kwamba kwa mujibu wa katiba yetu kifungu namba 9I kinazungumzia kwamba utajiri wa nchi na rasilimali utaelekezwa zaidi katika kuhakikisha kwamba unatoa umaskini, maradhi na ujinga katika maeneo yetu yote. Lakini vile vile niendelea kwa kusema kwamba haki ya kupata mafunzo au elimu ni ya Watanzania wote. Vyuo hivi vya FDC vilianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote hata wale ambao hawajafika kidato cha 4 au darasa la 7 wanapata mafunzo na kuweza kuwasaidia kukimu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni mtazamo wangu kuona kwamba vyuo hivyo viimarishwe ili kuweza kutoa mafunzo kwa wananchi wengi zaidi ambao bado tunao katika maeneo yetu, sio wote kwamba wamefika kidato cha darasa la 7 au kidato cha 4. Lakini vile vile swala la kufanya mafunzo hayo lazima yafanane na VETA. Wizara inaona kwamba iko haja ya kuona kwamba mafunzo yanayotolewa katika vyuo hivi vya FDC yanakidhi uwezo wa wananchi hao kuweza kuyatumia kikamilifu kwenye kazi zao, na hivi sio lazima yafundishwe kama ilivyo vyuo vya VETA. Kwa hali hiyo mimi naona kwamba kwa siku za nyuma kulitokea na mchanganyiko kidogo wa kuona kwamba kuna baadhi vyuo vya VETA ni bora kuliko FDCs, lakini tungependa kuona kwamba FDCs zifanye kazi kwa malengo yake na VETA zifanye kazi kwa malengo yake, lakini vyuo vyote viimarishwe na kuweza kutoa mafunzo stahiki kwa walengwa wanaohusika.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.